Mafanikio ya mastaa wengi yanakuwa na siri kubwa nyuma yake ambayo watu wengi huwa hawazifahamu na watu wengi huwa wanachanganyikiwa na umaarufu wao, lakini hawanashindwa kugundua ni nini kinachofanya wawe maarufu. Je, ni vipaji vyao, juhudi zao au ni kitu kingine? Kulikuwa na stori nyingi za kuhusiana na wasanii kwenda kwa waganga, zikapita zikaja wasanii kwenda kujiunga na Freemason, na wasanii kadhaa wakawa wametajwa pale kwamba ni memba wa Freemasonry na wanatumia nguvu hiyo ili kuweza kupata mafanikio. Lakini na Freemasonry wameendelea kujitanua kwenye kila sehemu duniani, na mmoja kati ya sehemu ni kwenye burudani. Kwa hiyo kuna wasanii wengi hasa hapa Bongo kuna jengo la Freemason liko pale Posta karibia na benki kwa Dar es Salaam, lakini pia jengo jingine la Freemasonry ambao ni ukumbi ambao wanafanyia ibada uko Moshi, na uko wazi tu kabisa, unaweza ukauona hapo umeandikwa Masonic Hall Moshi. Lakini kuna picha ambayo imepatikana kwenye data inaonyesha mwigizaji JACKILINE WOLPER akitokea kwenye jengo la Freemason Hall la Dar es Salaam, akitokea pale getini kabisa kwamba alikuwa ametoka ndani. Sasa ukitazama picha hii ni inaonekana ni mtu aliyekuwa ametoka ndani na hapa anafunga mlango geti kidogo ndo anaondoka. Kama utakuwa uko Dar es Salaam, utakuwa kama ushai kupita pale, utagundua kwamba hakuna mtu ambaye anakuwepo maeneo yale. Yaani huwezi ukamwona mtu mara nyingi. Utaona tu magari yamepaki au utaona pako kimya, lakini kumwona mtu ni nadra sana. Lakini picha hii imemwonyesha JACKILINE WOLPER akiwa anatokea ndani ya jengo hilo la Freemason. Ikazua maswali, je, huyu ni muumini wa Freemasonry? Alikwenda kufanya nini katika eneo hilo? Na hata kama alikwenda kumwona mtu, ina maana mtu huyo lazima yuko humo ndani, lazima anahusika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni maswali yaliyoanza kujiuliza. Je, watu wakaanza kujiuliza, je, ni mafanikio ya JACKILINE WOLPER nayo yanachangiwa kutokana na yeye kuwa ni muumini wa dini hiyo, au alikwenda akitaka kujiunga? Kwa sababu wanasema ukitaka kwenda kujiunga katika jamii hiyo ya Freemasonry lazima uende sehemu husika, lazima uende sehemu ambayo kuna jengo lao au ukutane na mtu ambaye ni muhusika. Sasa maswali yanabakia, je, JACKILINE WOLPER ni Freemasonry au alikwenda tu kwa shughuli zake zingine ambazo zinaleta maswali? Ni shughuli gani utazifanya katika ukumbi huo ambazo hazihusiani na Freemasonry? Mambo haya yamekuwa yakitoa mjadala mikubwa na kukosa ushahidi mara nyingi inakuwa inasemekana tu, lakini inapotokea ushahidi wa picha kama huu unaleta mtafaruku sana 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 na kumfanya msanii huyo awe kwenye kikaango, maana watu wanaanza kujiuliza, je, mtu huyu ni wa kawaida au ni muumini wa dini hiyo? Tafadhali naomba nipe comment yako kuhusiana na picha hiyo, lakini pia usiache kusubscribe account hii, lakini pia kuwa mmoja kati ya watu wanaoenjoy videos.